Hapa hapa angetusubiri tukaokoke mbinguni. Alikuja hapa hapa kwa sababu uzinzi unafanya hapa hapa, ulevi unafanya hapa hapa, na kuokoka ni hapa hapa. Haleluya! Kilichotokea, Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Basi kukatokea manunguniko pale, nani huyu anajifanya nani, anasamehe dhambi, yeye ni nani? Wakaona ujiana mioyoni mwao wale waandishi na Mafarisayo, wanajiuliza maswali, kwani huyu ni nani anayeweza kutamka maneno hayo kwamba umeokoka? Utaokokaje hapa duniani? Utaokoka kama umeshindwa ni wewe, lakini wokovu upo. Kuokoka kupo. Tunajua Yesu alikotutoa, wengine tusingekuwepo mpaka leo, ni kwa sababu ya wokovu umetufanya tuwepo leo. Bila Yesu tusingelikuwepo. Kuokoka kupo. Akamwambia umesamehewa dhambi zako. Wakati wanaendelea kujiuliza maswali na kuendelea kuhojiana mioyoni mwao, Yesu akasema subiri, hamjajua uweza nilio nao. Akamwambia kuanzia leo simama uende, jitwike godoro lako. Wale jamaa walioshikilia godoro wakaachia, kule kuachia jamani, kadondoka linatembea zima. Ninawaambia walio mlangoni, jamani, pishe mwenzenu anaonyesha kutana na Yesu tayari. Yesu akasema sasa wewe unaenda nyumbani hujabeba godoro, utalalia nini? Beba godoro, rudi nalo nyumbani. Likarudi kubeba godoro. Ninawaambia watu waliosimama mlangoni, nipishe tayari mwenzenu, nimeshakutana na Yesu. Yesu ameniponya, Yesu amenifungua, Yesu ameniweka huru. Yuko Yesu hapa leo. Yesu alimponya yule baba aliyekuwa hajawahi tembea maishani mwake. Sikiliza nikwambie, sihubiri tu habari za kwenye Biblia. Huyu mama Msi ambaye mume wake alikuwa ni askari, wakati wa kuanza kuomba sala ya toba, tulianza tukuombea magonjwa, tunaombea watu sala ya toba. Tulishangaa yule mama anapiga kelele, yuko kwenye godoro anapiga kelele, anapiga kelele. Kile kupiga kelele watu wanaenda kumsikiliza. Anamwambia nasikia kuna kama moto umetoka kichwani unashuka kwenye miguu yangu, nilikuwa siwezi kukunja mguu, naona mguu unapata nguvu. Jamani, jamani, naomba mkono nishike na mimi nisimame. Mume wake anabaki anashangaa, aise, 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 aise. Akashika mkono yule mama wa Kichaga. Aliposhika mkono tukashangaa anaanza kutembea, anatembea, anatembea. Mume wake akasema hakika Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mwokozi. Askari anakiri wazi kwenye mkutano kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yule mama akampa Yesu maisha yake, akaokoka. Kupoza kukatii kwa jina la Yesu. Magonjwa yanatii kwa jina la Yesu. Akasimama. Walikuwa na